Mtazamaji wa Nyanga Online TV, ni kukaribisha katika mwendelezo wa kujifua na kujiandaa kwa timu mbalimbali zinazoshiriki mashindano ya ligi mbalimbali hapa visiwani Zanzibar, ikiwemo ligi kuu, ligi daraja la kwanza na ligi upande wa mikoa. Pembeni yangu ni kocha Gulit, kocha msaidizi wa timu ya Chuoni Football Club, ambapo tumefika hapa katika mchezo wao wa kujifua dhidi ya Raskazone uliomalizika kwa mabao 3-0, Chuoni wakiondoka na ushindi huo wa ubabe mbele ya Raskazone. Pembeni yangu kama nilivyotangulia kuambia hapo awali, kocha Gulit, mmeshinda mchezo wa leo. Mchezo kwa ujumla ulikuwaje?
Tunamshukuru Mungu kwanza tumemaliza mchezo salama, sababu unajua hali ya hewa ya mvua, sababu kitu chochote ni kujiandaa. Ukijiandaa vizuri utapata matokeo mazuri. Kwa hiyo na imani Raskazone amepata mazoezi, hata na sisi tumepata mazoezi.
Kocha, mmekuwa na muendelezo wa kujifua katika tofauti tofauti za kirafiki, labda hili linawajenga nini na nini ambacho kimeongezeka na pengine kuweza kufahamu udhaifu wenu wa msimu uliopita na msimu huu kujiimarisha zaidi?
Kwanza unapojiandaa lazima unajiandaa kutengeneza kitu kizuri. Mpira hauna shortcut, mpira ni maandalizi. Kwa hiyo tunajiandaa tuweze kufanya vizuri. Mwaka jana timu ilikuwa kama ilivyokuwa tuliona. Siwezi kumponda mwalimu ambaye amepita kwa sababu alikuwa na falsafa zake, ila alichokiacha sisi tunakiendeleza. Kwa hiyo mwaka jana timu labda imefikia nafasi ya 9 kutoka chini, mara hii tunataka tutokee nafasi nzuri zaidi. Timu tumefanya usajili naamini ambao ni mzuri, ambao tumeshirikiana sisi, mimi na head coach wangu. Kwa hiyo tutarajie mazuri, timu tuweke pala pazuri, tumalize ligi vizuri.
Tutarajie mashabiki watarajie kwenda kupambana, kushindana kwa Chuoni.
Sisi hatuendi kushiriki, tunakwenda kushindana. Aidha tuwakilishe Champions League ama kombe la washindi inshallah.
Alikuwa ni kocha msaidizi upande wa Chuoni ambaye amezungumzia machache sana. Basi bila yangu ni kocha Richard ambaye tumepata pia bahati ya kuzungumza naye mawili matatu katika mchezo huu wa kirafiki, ambapo hivyo mambo kwao katika kujifua na wameweza kukubali kichapo cha mabao 3-0 mbele ya vijana wa Chuoni. Kocha Richard, mchezo kiujumla ulikuwaje kwa siku ya leo?
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweza kukutana kwa siku ya leo. Mechi ilikuwa nzuri kwa sababu sisi tuko katika mwendelezo wa kuendelea kutizama uzima wetu wa timu yetu ama condition yetu, kutizama vipi wachezaji wamekopi vipi kile kipindi ambacho ya pre-season. Nadhani toka turudi pre-season tuna wiki inabidi tumecheza mechi mbili. Tumecheza na KMKM jana, na leo tumecheza na Chuoni. Tupo katika kuangalia timu yetu uzima ili tuweze kuona nini tunatakiwa tukafanya katika ligi ambayo ya daraja letu. Inabidi tunajiandaa vizuri na tuko vizuri bado katika kuangalia. Inabidi matokeo si hatuyajali matokeo. Sisi kitu ambacho tunachokijali kwamba kuangalia timu yetu, je, imekopi vipi vile ambavyo tunavyohitaji.
Kocha, tumeona mabadiliko makubwa sana, takriban kikosi chote kimekuwa na mabadiliko ya wachezaji wapya. Hii labda inaleta changamoto gani kwenu katika kujiandaa?
Changamoto inakuja kubwa kwa sababu sisi Raskazone lengo letu kubwa ni kuipandisha timu. Inabidi kama ni lengo kubwa, inabidi lazima uwe na kikosi ambacho kizuri, kiko imara, benchi la ufundi liwe zuri, uongozi uwe vizuri na wachezaji wawe vizuri. Inabidi tayari pale utapata timu nzuri, lakini pasipo na kuwa na timu nzuri huwezi kufanya vizuri. Inabidi hicho ndio kitu kimoja ambacho nilichokiangalia mimi kama mtu ambaye wa ufundi, inabidi kuhakikisha kwamba timu yetu kwamba tuna organize na wachezaji pamoja na viongozi pamoja na benchi la ufundi kuhakikisha kwamba timu yetu ina power na kasi ya ajabu, kuhakikisha kwamba timu yetu tunaweza kuondoka daraja.
Kocha Richard, nini ambacho watarejea washabiki ambao wana kiu na hamu kubwa ya kuona timu yao ikipandisha madaraja na kufikia ligi kuu ya Zanzibar?
Matarajio makubwa kwamba wajipange na sisi tunaendelea kujipanga. Lengo kubwa kwamba kuondoka ngazi moja hadi moja. Na bila lengo letu kubwa kwamba kuhakikisha kwamba timu yetu kwamba pamoja na benchi langu la ufundi tunashirikiana kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri katika daraja ambalo lilikuwepo.
Nikushukuru sana kocha.
Asante sana, kushukuru na nyinyi.
Naam, huyo alikuwa ni kocha Richard ambaye naye amezungumzia marefu na mapana kuhusu kikosi chake kipana ambacho kama alivyojinapa kwamba mara hii amekusudia lengo lao ni kuweza kuipandisha timu pale ambapo ilipo na kuwezekana kuiona katika madaraja ya juu. Basi nikwambie kwamba sina la ziada katika kiwanja hichi cha Kianga, mchezo kati ya Chuoni FC dhidi ya Raskazone ya kujipima uwezo, mechi ya kirafiki iliyomalizika kwa Chuoni kuweza kuadabisha wanafunzi wa Raskazone kwa mabao 3-0. Asante kwa kuwa nasi.